Hapa tuko mwe emission Talent Empire 98 MHz. Tunatapokea msanii wa kwanza, lakini mbele ya yote jiabonner ku Moria Media YouTube pale, nisha partager déjà lien ya live maki kama ushajiabonner pale maki watupata live kabisa pa mu studio. Niko na afande polisi, afande Meme, si bafande tu, haki ni moto leo. Niko na manager wa artiste ya gospel, tutaongea mengi, mtapenda, hamtakuwa déçus. Nisha partager déjà lien, ingia ku YouTube ya Nel Neddy utajiabonner pale. Tunapokea msanii wa kwanza, karibu sana.
Asante sana kabisa.
Tunafurahi kukupokea mu émission Talent Empire leo.
Ya, niko prêt kabisa.
Na hapa mu Talent Empire, hii nyimbo ya kwanza ba auditeur balifata ilikuwa nyimbo yako.
Ndiyo, ile ni nyimbo yangu.
Ile nyimbo ni freestyle.
Ndiyo.
Ulianza ile idée ulikokota?
Ha, ile ni idée nilipata kupitia ngisi nilitoka Bukavu na hivi déjà nisharudia Bukavu, niko prêt déjà tena kikazi.
Ndio. Ulikuwa ushatuacha kabisa muziki wa Bukavu, kushenda mbali ukatuacha ukazimika. Bafans balikuwa washajiuliza Afande Meme alikuwa shenda wapi, Afande Meme nini nini. Tuambie kitu, unakuya na nguvu gani, koma vitendeka ae?
Ah, niko tu kabisa na nilienda juu ni préparer bitu ya bien na nike nifurahishe kabisa mafanzi wangu.
Eske safari ulikuwa amo ilikuwa safari ya kimziki wala ni kutafuta maisha wala nini? Tuambie.
Ah, ndio ni safari ya kutafuta maisha lakini na pia kufanya mziki juu popote nilipo na mziki wangu upo.
C'est vrai, Afande Meme uko parmi ya artiste ba bien ya Bukavu, voire même ukiangalia hata look, unafanana na artiste, hauko sawa wale ba artiste betu baba wanajitaka tu ba artiste, lakini we kumwili unaonekana kio uko artiste na ku kila kitu, donc hata ku produce kwa tupatia nizabie. Leo hatuongelea vya mingi sana, tutaongelea kuhusu mziki wako, carrière yako. Donc leo ndio kwanza unakuwa accueilli mu Talent Empire.
Ndiyo lonjo ya kwanza kabisa, lakini haitakuwa tena ya kwanza, hapa nakaribia kabisa.
Hapa njo unaanza sasa, milango iko wazi, kila ukijisikia unapashwa fika mu émission Talent Empire na tutakupokea, eh?
Ndiyo, ndiyo, ile ni kweli kabisa.
Okay, tuambie carrière yako iko aje actuellement?
Ah, carrière yangu ya muziki iko tu kabisa, tunaendelea kwa nguvu za Mola na kose bitu yetu kwa préparer na waza Mungu atasaidia mwa mwaka mpya na kila kitu itakuwa poa kabisa.
Ndio. La fois passée, mwa miaka kama 2 inapita, ulikuwa na changamoto moja hivi kuhusu lebo ulikuwa unatumikia, Maishara Promo.
Ah, ndiyo.
Maishara Promo, tuambie mude minute tu, utuambie en bref qu'est-ce qui s'est passé, parce que tuko na yake ulikuwa sous management ya Abat Bing, lakini ukakuwa toka brusquement, na tuambie gisi bilikuwa en fait, en bref tu comme ça tuye mengine ya kufata.
Ah, Maishara Promo ndio kani nilikuwa kama hapana, nilikuwa ndio me nilikuwa njo ku masomo. Maishara Promo ni masomo hapana juu nilikuwa kama na kuna bitu ya maana zaidi nilipataka elimu ndio nilipataka me biengine
Maishara Promo ni shule ya mziki ama?
ni shule ndio juu iliweza nifunza vya mingi sana me fasi ya production vraiment hapana, me kunifunza ndio nilitoka mule na mafunzo ya bien ndio.
Ah bon? Utoka mule na mafunzo ya bien, na nini chanzo juu yeye utoke mule? Parce que Maishara ilikuwa lebo moya hapa Bukavu, ilikuwa nasikilikana, na batu walikuwa najua que ni lebo yenye iko nasaidia wasanii, iko na baproduire kwa kila kitu na bamanager bien sa basanii na ba mettre mu condition za mzuri. We nini iliweza kuliza tuma wewe unatoka mwele lebo mpaka na hivi lebo haisikilikane tena? We unaweza tupatia wazo gani?
Akose niseme ahadi zenye hazitatimilika juu wakati nalingia Maishara Promo nilipita mu compétition na minyo nilitoka wa pili mu compétition yabo, bakanipromettre audio video na après audio video ndio nikabifanya na superstar wa mwele kundi yabo yenyo Dogo Giscard.
Nani ule? Dogo Giscard.
Après pale nikajikuta nafanya une année plus mu label Ye inaitiwa label, me niko tu na nyimbo moya. Pale nikaanza jifunza mengi na bien nilikuwa fundishiwa mule, nikajua tuka niko njo kumasomo. Ndio.
Ulikuwa promis audio video, haukuipata.
Ndio. Nilipata, mais après audio video na kazi itaendelea. Mais après audio video nalifanya hii nane na sikupata ingine kazi.
Eske mulikuwa nalipiwa mashara saba sanii wako ndani,
Angambo ya kusema kulipiwa kabisa hapana. Mie hapana.
kisha mulikuwa natumika haya?
Kako mwingine balikuwa alipa sable ba superstar bo, mie kabisa hapana. Ndio.
Wala ulikuwa uyafika kwa niveau ya kulipiwa?
Ah, mtu akifanya kazi anapashwa alipiwa. Nilikuwa fanya kazi na kila mtu alikuwa anaona. Juu nafikia kwa wakati hata mi msanii ndatoka nenda uzisha mabillets.
Ah, msanii kuisha mambie tena.
Ndio, mi ndauzisha hata 20 billets, 30 billets, ile ni kazi.
Na ile makuta inakuwa ya kwako ama inarudia kulebo?
Ani makuta ya groupe na bananipatia mabillets naenda uzisha, after kurudia amuna hata pourcentage yangu kidogo. Ile likianiumiza na nikajikuta ndio kabisa ni masomo njo niko amo na ilinifundisha bya mingi.
Mbona ni mateso eh?
Ah, ndo maisha.
Ni mateso ya.
Kila kitu inakuwa na wakati yayo. Kila kitu na wakati yao kabisa.
Bon, okay, tuache maishara, tuache maishara. Juu iko na historia iko saa mrefu sana.
Yeah.
Tuongelee muziki wako wa sasa. Après kutoka maishara we, différence gani yaisha kuwa kwa maisha yako ya muziki? Donc avant maishara na après maishara.
Ah, mi kutoka maishara kabisa différence iko sana. Juu hata mwonekano wangu nione leo kabisa utasema ndio una artiste. Hata kutembea ndio vile vile juu maishara promo kabisa na alikuwa jikuta niko ndio artiste mais sionekane sa vile artiste. Nikifanya hiki banasema oh, unapenda uponde superstar bia hivi na hivi, hapana. Mais hapa déjà nishakuwa mubin yangu na batu bananisaidia kidogo kidogo.
Pale kwa Fabio unapenda.
Ndio hapa kabisa nikufaa bien napenda na batu yangu bananisaidia kidogo kidogo.
D'accord.
Yeah.
Na avant après utoke Maishara, ulikuwa pata ingine sponsorisation wala uko wajitegemea we mwenyewe?
Ah, kusema niko ajitegemea ndio na sanksi niko apate ngine sponsorisation ya barafiki yangu.
Ya barafiki yako bako na kusapoti?
Ndio. Tena sana na naweza washukuru kila kweniko na kila kwendaenda sikosese majina zabo kabisa.
Baseme hapa.
Aniseme kwa big up kwa Mr. Mabiti Kenny Pro.
Ah, mbona Kenya ana hiti sana eh?
Ah, ule ni mtu wa watu.
Unaona kama hakuna msanii mwashapita hapa mu émission Talent Pure ashindwe sema Kenny.
Kenny ni mtu wa watu na anapendaka basani sana. Haezi penda akuone ko msanii kisha kuache. After Kenny na mdogo yangu Destin naye kabisa ananisaidia sana.
D'accord.
Ndio.
Turudilie ku mziki sasa, mziki kiundani. Tuambie mziki wako iko ae, mafanikio iko ae na unaandaa nini kwa mafans wako?
Kila kitu kabisa maisha inakuwa polepole. Mafanikio ndio iteza kuwa na en fait bitu yetu wapanga ndio bitatupatia. Juu hapa kesho nawaza na shitu wajipanga juu tuangalie ngisi muziki itatupatia zaidi.
Ndio.
Ataka tuanza pata za mingi meni kidogo kidogo. Na niambie bafanzi yangu kama niko na batarishia EP Coming Home. EP Coming Home vraiment inakuya ni ya 6 titres.
Ndio.
Oui.
Najua nini ulichagula kama Coming Home njo titre itabeba EP yako?
Anichagula Coming Home juu sikukuwa nyumbani. Asa narudia ndio bajue tuka kabisa tena narudia na nakuya nyumbani Coming Home. Yeah.
Unarudia mjini eh?
Ndio.
Unakuya ongoza. Kuna kwa nyumba yako nisikiaga asema sema mimi nakuya wakilisha sijui nini na nini. Tupatie kapela hata ya 30 secondes pate kupate tena mzuri.
Ah. Mbali nilitoka mimi najua man, sijahopa I'm looking for my man. So the voice pana nguvu za manani, nitachana zaidi ya zamani. Nilifunzwa kupenda madui zangu, kajifunza kuchanga na ndugu zangu, na focus na blessings za Mungu wangu. Jesus tengeneza njia yangu, close your eyes forgive makosa yangu. Hip hop muziki ndo maisha yangu, one day I believe itantoa chini. He Mungu linipe zinguvu zolimi ya kuexplose yaliyo akilini, hii ndio inanitetea kwenye fani, bado sijamini kugusa majani. Sabai try me, No one can fall down me. Your mother cry, you bow me, and your sister the royal show me. Natengeneza future kupitia muziki, bado siwezi ficha, napambania haki. Sio siri mimi natoka kwenye ziki, nilitamba lopeti, sikulipa taksi. Niliambia mmangu punguza wasiwasi, nitapopata noti watakuita bosi na waliokucheka watakupa saluti. Yeah.
Waliokucheka watakupa saluti.
Kiukweli.
Afande Meme, jua ni ulijiita jina ya afande?
Jina ya afande haiko minyo nilijiita hayo. Jinangu minyo nilikuwa Meme, lakini mafanzi wangu wakakia wakanibandika jina la afande.
Afande.
Yeah.
Afande Meme, afande polisi, afande Redi, afande dogo, afande, afande, afande. Bafande bashakuwa ba mingi mu mwingine.
Ndio bafande ni bamingi na nyongsi na shituko wawaza vya kufanya.
Afande ni niveau gani en fait?
Afande. Afande ni mtu anaongoza kikosi.
Kisha mbone mwingine mko bafande ba mingi? Nyewe wote mnaongoza sawa sawa maje.
Ndiyo unaona hata munyumba namo munakuwa batu me kila mtu iko na mwenye anapendaka.
Ndio.
Na njo vile vile na shito yako bafande me kila mtu iko na yake, kani group, kani nini bya vile na vile.
Acha nikugunganisha kwa na bafande wengine. Kati ya bale bafande bote mnayua, unaweza jilinganisha na nani?
Mi kujilinganisha.
Maka ule unasikia kitu yake unasema huyu ni afande, lakini mimi ndio afande kumpita huyu.
Amie sitakuficha kabisa Neddy, najua tu bafande baine.
Aha. Nani nani?
Ko afande Sele wa Tizi, ko afande Red, afande Police na afande Tor.
Wa hapa. Wa hapa tuko naye live. Tuseme tu kama unampita ule.
Hapana kabisa, mie kwanza nakuwa na heshima kubakakangu juu bale ni bakakangu. Tena zaidi na kila kwene ndaka ni kazi zabo mi peke napashwa hata zipartager.
Unawezi shauria batu wala ba artiste bengine banaweza jilinganisha na ba gra yabo balianza kama muziki avavo.
Ule kwanza niseme hana njo adabu. Juu mtu mwenye anakuzidia miaka unapashwa mheshimia.
Ndio.
Hasa unajikuta mimi nalianza zamani, wewe unaanza leo. Mbo hata ndio toshe hiti una hiti. Me usisahau kama mie niko wakala.
Uko na experience.
Ndio. Njo ile.
Ile ni poa sana, tuko na Afande Meme live kabisa hapa mu studio ya Moria FM. Ni jumba la dhahabu kabisa, tuko mission Talent Pire ndio inaongoza mu mwingine. Iko na fyagia, iko naongoza, iko na sukuma sana hapa. Afande Meme anatuambia kama yeye haiko kwa ile niveau ya kujilinganisha na bagra yake. Afande Meme anasema ke niko na objectif fulani hivi, niko na EP fulani hivi, ifo niwakilishe mjini. Na mpaka wale walionicheka watafiki, watafanya nini?
Watafikiria fasi ya kunifurahia na kunitafuta.
Watapiga saluti, eh?
Yeah.
Afande Meme anasema vile. Afande Meme, tuambie neno mbili za kumaliza emission, kisha tuambie pia tupatie nyimbo yako moja ya kuulaga, na njo tupokee afande polisi naye mwenyewe.
Neno mbili zendea sema kabisa. Niambi kwanza batu ya Bukavu ba support muziki ya kwetu juu bakituache hivi vraiment haina bien, mais hata shipeke hata batuache ndio tutajipigania.
Ndio.
Me bangale bitu ya kufanya juu hata tuko bipaji bila boe ni bure sana.
Bangalia kisa kufanya.
Ni bure, tuko ba mingi bebasha biko na mandoto yabo na bipaji kabisa, me bishaisha kabisa, abana batu ya kubasapoti.
Ndio.
Njo vile na en fait Ibanda Bagira Kadutu basubirie epi enakuya na nawaza tutachia mo deux titres le 10 février.
Ndio. Le 10 février.
Ndio.
Afande Meme anasema le 10 février mjitayarishe, mwenye haja abone ku YouTube channel ya Afande Meme aanze jiabone pale pale kabisa, juu akuwe wa kwanza kupata ile kitu ya mzuri, itakufurahisha, itakufurahisha ndugu yako, itafurahisha kila mtu. Donc tukuwe na roho ya kusapoti kila siku mimi naisemaka, tukuwe na roho ya kusapoti muziki wa Bukavu. Utaweza kuko fan mweko mbali sana, unaweza kuwa utapata Afande Redi na Afande Meme live wala pembeni yake, lakini utezi jiabone ku YouTube channel yake, akitia kitu unaweza partager ile kitu, akitia kitu fulani hivi maki uko na roho tu ile ya kumsupport, unasambaza kwa mwingine naye anajiabone vile vile, na unajikutana kama ile ni support kubwa sana. Unaweza kumpatia makuta, lakini ile inakuwa kwa mtia moyo, naona ke niko na batu yuko natuma mimi naimba, biboka sikia niko naimba na ni bya maana sana. Juu kama umsupport hata kuwa na roho ya kuimba, eh? Mjue kama msanii anatesekaka.
Msanii anaingia kama studio analipa. Msanii anaingia kwa director analipa video. Msanii anaingia kwa media analipa. Sasa pour que abafikishie ile message tu. Jua ni wakikwambia ujiabonner tu ku YouTube channel ya kujiabonner haitakukamata hata 2 megabytes. Lakini anakuambia jiabonner unashindwa. Anakuambia basi vile ya kujiabonner kamata ili uipartage hata ku 5 personnes mu telefone yako. Unashindwa ndugu yangu. Wewe uko mlozi kuzidia hata mlozi mwanaruka kulungo usiku. Uko mlozi. Mimi unasema wewe ndio kwanza kujijia ba artiste. Haiwe imba. Uli ni farceur, ule. Ndugu yangu. Afande Meme, des questions ya curiosité.
Yeah.
Afande Rwedi, afande police. Mkubwa ni nani?
Afande Rwedi, afande police.
Ndio.
Mkubwa ni afande Rwedi.
Sawa, tunaruka. Bush Boy Kenny.
Kenny Beta Beats.
Matendo Pro na Daddy Pro.
Daddy.
Daddy Pro.
Yeah.
Jua nini? Explique sasa réponse zako.
Daddy juu nilichagula kwa Rwedi juu njo mkubwa. Kubushi Boy na Kenny nilichagula Kenny juu Kenny anafanya kazi za bien, za kufurahisha kila mtu.
Lakini Bush ndio mkubwa. Lakini Bush ndio mkubwa.
Ndio. Na Daddy na Matendo. Bo, Daddy ni mwanafunzi wa Matendo, me Daddy naye anakaza. Hata kama Matendo ni babake kabisa kiukazi.
Ilikuwa question ya curiosité, haiko kumgonganisha na ba producteur. Tulikuwa na vya mingi ya kuongea na Afande Meme, lakini ingine siku tutamrudisha hapa sasa tuongee zaidi, tuingie kiundani sasa ya carrière yake, juu kuko vya mingi venye hatukumuuliza, vya tuko navyo besoin, vya muko navyo besoin nye bafana yake. Meme, acha tukuache ndugu yangu.
Niseme asante kabisa.
Papika Oranyi, nipatie nyimbo ya Afande Meme kumsana njo itulage kabisa, itulage mu émission na Afande Meme tupokee mwingine.